Maana Smana kuona una jezi moja hatari. Hiyo jezi ya timu gani ya taifa bwana? Ah, Zanzibar.
Bwana, hii jezi ambayo inawaka hapa ni Zanzibar. Yaani hii ni love ambayo au ni ushahidi wa love ambayo nimepokea nilipokuwa Zanzibar. Kuna mshikaji mmoja ambaye anaitwa Abdulaziz. Alitukuta tu tunatembea mtaani, yeye alikuwa kwenye gari, akatupokea, akatuzungusha, hii akatupeleka, akatupa kama zawadi. Kwa hiyo hii ni ya kwake Abdulaziz, yuko Zanzibar pale.
Ah.
Kwa hiyo jezi nzuri sana ise.
Inaonekana vizuri sana kaka. Hiyo ni jezi kali mno.
Alafu ukweli lazima usemwe, Zanzibar jezi zao ni kali kushinda za Tanzania huku hizi ya timu ya taifa. Cha kwanza.
Zetu hazina mvuto kwa kweli.
Cha pili, hazina huwa natamani kuvaa. Yaani unajua mimi ni shabiki, mfano Bongo, mimi ni shabiki wa Yanga, Uingereza ni shabiki wa Liverpool, Spain ni shabiki wa Madrid, na duniani kule ni shabiki wa Brazil. Ila timu yoyote ikiwa na jezi nzuri mimi navaa. Haijalishi ni Man City, haijalishi ni Arsenal, haijalishi nini. Ila kuna timu bado sijaona jezi kali ambayo mpaka kama ya Tanzania. Mimi ninayo jezi moja tu ya Tanzania na huwa natamani niwe nazo zaidi, ila sijaona ile jezi kali mpaka nikavutiwa. Kuna moja nilipokuwa Mbeya ndo niliivaa tukafanya nayo kipindi, ila pia nilipokuwa Zanzibar nimekuta Tanzania kali kuliko niliyoikuta huku. Nimenunua moja nayo nyeusi. Kwa hiyo ila Zanzibar wanazo hizi jezi zaidi ya 40, kila aina, kila rangi, yani mpaka nikawa amazed.
Okay.
Nikaja kugundua kwamba kwa vile ni mji wa kitalii, watalii wanapenda sana wavae jezi za Zanzibar. Kwa hiyo wamedesign design nyingi sana kwa sababu ya kuaccommodate watalii. Anaipenda pinki, anaipenda orange, anaipenda mix, anaipenda nyeusi, anaipenda nyeupe, ziko kila aina. Ila kuna moja sikuipata, na naomba kama kuna Wazanzibari hapo wanaweza wakashow love. Mpya wametoa humu pembeni ina mlango. Ile jezi kali sana yani. Nilimkuta mtu kaivaa nikavutiwa nayo lakini sikuipata. Kwa hiyo kama kuna mtu anaweza akashow love nita appreciate. Ila jamaa wenzetu mashallah wana jezi.
Lakini Sma naona Adidas hapo.
Yes, Adidas, na hata logo yake nimeichana imeandikwa. Yaani ni jezi ambazo nadhani wao wametoa kwa sababu ya wenzetu wanaotoka nje, wazungu wanapenda vitu original. Huwezi kukuta tu logo ya kijinga jinga imekaa hapa, hawezi kununua. Kwa hiyo hii ina nani, I don't honestly, nikiwa mkweli, siamini hii ni original ya Adidas.
Okay.
Lakini yes, huo ndo ukweli. Lakini at least mtu unaweza ukavaa kuliko zile zingine. Hivi ushawahi kuona jezi ya Tanzania logo yake? Na actually Sky, mimi nilifanyaga kama mtego. Naomba nipe dakika moja tu nikuoneshe kitu.
Okay. Haya. Lakini natamani sana nasi siku moja tuweze kupata jezi nzuri za kuvutia.
Hii ndio jezi ya Tanzania ambayo mimi ninayo.
Aha. Yeah.
Unaiona eh?
Yeah.
Sasa angalia hii logo hii hapa. Umeona eh?
Yeah.
Sasa mimi nilivaa hii jezi nikasema, hii ndio the only jezi ambayo nilipenda design yake, ninayo, nishaifanyia kipindi mara kadhaa. Nikaivaa nikasema ngoja nione kama kuna mtu atashtukia the type of logo ambayo ipo, na je, tuna sisi Tanzania official logo yetu ya jezi yetu ni ipi? Lakini sijawahi kunotice wala kusikia chochote. Si hii na Adidas hii. Umeona eh? Ukivaa yani unaheshimika, unaenda nayo, unaweza ukasafiri nayo, unaweza ukaenda nayo yote. Kwa hiyo Wazanzibari kwa kweli kwenye upande wa jezi wanajitahidi na ni biashara kubwa. Siku ile wakati niko Forodhani, kuna watu kabisa wanatembea na jezi wanauzia watalii na watalii wananunua and they are proud kuvaa jezi ya Zanzibar. Kwa hiyo hii nimeivaa kama kushow love kwa love ambayo Wazanzibar wamenionyesha. Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma Inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764 124 124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.